Watu wengi wanakuwa wanauliza, wanasema ikiwa Uislamu ni mmoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mmoja, na yeye ndiye ambaye alikuwa ni kigezo kwa watu, na kitabu ambacho kimeteremshwa kwake yeye Qur'ani al-Karim ni kimoja, na Allah tunayemwabudia ni mmoja, lakini mbona tunatofautiana katika ibada zetu, tunatofautiana katika mitazamo yetu, katika fikra zetu? Lakini pia nazungumza kuhusiana na jambo hili kwa sababu kuna baadhi ya watu kutokana na kutokufahamu, au wengine wanafahamu lakini wamekosa hikma katika kukabiliana na hizi fikra na rai mbalimbali ambazo zipo katika dini yetu, wakalifanya jambo hili ni sababu ya kufarikisha na kuwatenganisha baina ya Waislamu na kuingiza vurugu na kuondoa maana yake ule udugu na ule umoja na yale mapenzi ambayo yapo baina ya Waislamu. Wakafanya kama ile tofauti hizi ndogo ndogo zilizokuwepo baina yetu ni sababu ya watu labda kutukanana, kugombana, bali wakati mwingine nafikia mpaka kukufurishana, bali wakati mwingine nafikia mpaka kupigana na kuuana. Na haya yote sisi tunayashuhudia katika jamii zetu. Maana yake hapa sizungumzii kitu ambacho ni khayali kwamba labda ni kitu kipo katika vitabu tu, bali ni jambo ambalo tunalishuhudia katika jamii zetu. Ni mara ngapi tunaona Waislamu wanapigana wao kwa wao, Waislamu, kwa sababu huyu ni madhehebu fulani na yule ni madhehebu mengine, basi wanakuja kutiwa fitna baina yao, wanapigana na kuuana. Wanasema wakati mmoja ilitokezea kuna msikiti mmoja wa kiswali baadhi ya Waislamu katika msikiti huo. Sasa ilipofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanatakiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wahuishe ile sunna ya tarawehe kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale Waislamu katika msikiti ule wakatofautiana, ikawa wengine wanasema tunatakiwa tuswali rakaa 8, ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna wengine wakang'ang'ania kwamba lazima tusali rakaa ngapi? 20. Watu wakagombana kwa sababu ya jambo hili dogo tu. Idadi ya rakaa za tarawehi ni ngapi? Ikawa kila mmoja anavutia upande wake. Jambo hili likapelekwa kwa mmoja katika wanachuoni. Yule mwanachuoni akatumia hikma akasema, ikiwa watu wanagombana katika jambo hili dogo tu, likapelekea kwamba wao sasa waanze kugombana na kupigana na kukufurishana kwa sababu ya jambo hili ambalo ni sunna. Sunna hii inapelekea kuondoa jambo la wajibu. Jambo la wajibu ni lipi? Ni kuhifadhi ule umoja uliokuwepo baina ya Waislamu. Ikiwa kitu kichi kidogo kinapelekea hivyo, basi ni bora huo msikiti ufungwe. Msikiti bora ufungwe, watu wasali hiyo tarawehe, wakasali katika misikiti mingine. Ikiwa tarawehe tu ni sababu kwamba kupelekea watu kugombana na kupigana katika misikiti, ikawa kila mmoja anang'ang'ania ile rai yake, basi haina haja ya watu kusali tarawehe katika msikiti. Sasa hii ndio hali ambayo tunayoishi sasa hivi. Wakati mwingine ukiangalia yale masaili ambayo tunaotofautiana baina ya Waislamu ni madogo sana, ni mepesi sana, lakini baadhi ya watu wakayachukulia yale ni kama sababu sasa ya kutia chokochoko baina ya Waislamu na fitna na kuondoa ule umoja ambao uliokuwepo baina ya Waislamu.